Wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, kamati ya shule, walimu na wafanyakazi wote kiujumla kuwa na lengo moja la kuhakikisha elimu bora inatolewa katika mazingira sahihi yenye sifa ya kujifunzia na kufundishia. Kutokana na hilo, mwaka 2016 watoto waliongezeka na kufikia 220, huku darasa la awali lilikuwa na watoto 32 na kwa shule ya msingi kulikuwa na watoto 188. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na shule hii kuwa na matokeo mazuri kitaaluma katika mitihani ya ndani na mkoa huu na mkoa na kitaifa kushika nafasi za juu, imefanya shule hii kutambulika kila kona ya nchi hii. Na kwa kuthibitisha hilo, shule hii ina watoto kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi hii ya Tanzania kama vile Mbeya, Mtwara, Iringa, Kigoma, Dodoma, Mwanza, Tanga, Kilimanjaro, Singida, Unguja, Pemba, Morogoro, Dar es Salaam na Pwani. Kutokana na hilo, limechangia kuongezeka kwa watoto na kufikia mwaka 2017 shule ilikuwa na watoto 326, darasa la awali lilikuwa na watoto 54 na kufikia mwaka jana shule ilikuwa na watoto 471 na hadi kufikia sasa ninapozungumza shule hii ina idadi ya watoto 578. Maendeleo ya kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, unaoambatana na huruma na upendo kati ya viongozi wa shule na wafanyakazi kwa ujumla umekuwa ni chachu ya mafanikio kitaaluma katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kata, wilaya,
Mkoa na hata kitaifa kwa ujumla. Ifuatayo ni takwimu ya matokeo mbalimbali ya kitaaluma tangu mwaka 2015 hadi mwaka huu 2019.
Mwaka 2015
Shule ilifanya mtihani wa kitaifa nafasi ya tatu kiwilaya katika shule 137.
na shule ilishika
Shule ilishika nafasi ya saba kimkoa katika shule 562 na kitaifa shule hii ilishika nafasi ya 283 katika shule 16,657. Mwaka huu 2015 hatukuwa na darasa la saba. 2016 darasa la nne mtihani wa taifa, shule ilishika nafasi ya kwanza kati ya shule 54, nafasi ya kwanza kati ya shule mkoa kati ya shule 290 na nafasi ya tisa kitaifa kati ya shule 11,025. 2016 darasa la saba walifanya mtihani wa taifa na shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya kati ya shule 64, nafasi ya 11 kimkoa kati ya shule 323 na kitaifa ilishika nafasi ya 223 kati ya shule 8,241. 2017 shule ilifanya mtihani wa taifa darasa la nne, shule ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 64 na kushika nafasi ya kwanza kimkoa kati ya shule 330 na kushika nafasi ya 43 kitaifa kati ya shule 12,039. Darasa la saba mtihani wa taifa 2017 shule ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 60 na kushika nafasi ya sita kimkoa kati ya shule 318 na nafasi ya 115 kati ya shule 6,839. Mwaka 2018 mtihani wa taifa darasa la nne shule ilishika nafasi ya kwanza kati ya shule 67 kiwilaya, nafasi ya kwanza kati ya shule 358 kimkoa na nafasi ya 14 kati ya shule 13,182 kitaifa. Darasa la saba 2018 Shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya kati ya shule 45 na nafasi ya 8 kimkoa kati ya shule 251 na nafasi ya 307 kati ya shule 10,090. Mwaka huu 2019 darasa la saba wamefanya mitihani ya kujipima ya ndani ya mkoa huu kama vile moko kata, moko wilaya na moko mkoa, na matokeo ni kama ifuatavyo. Moko kata, shule ilishika nafasi ya kwanza kati ya shule 15. Moko wilaya, shule ilishika nafasi ya kwanza kati ya shule 102. Na katika mtihani wa moko mkoa, shule ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya katika shule 102 na nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 358. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu 2019 insha Allah watoto wetu wa darasa la 4 na darasa la 7 wanategemea kufanya mtihani yao ya taifa. Tunamwomba Allah awajalie watoto wetu afya njema kipindi chote cha mitihani na wafungulie ufahamu ili waweze kukumbuka kile walichofundishwa darasani na walimu wao. Amin. Dini na Qur'an. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia umuhimu wa Qur'an katika maisha yetu ya kila siku, shule inafanya juhudi kubwa katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanadumu katika kujifunza maneno ya Allah na kutoa taswira halisi ya malengo ya shule ndani na nje ya mkoa huu wa Pwani. Ndugu mgeni rasmi, katika kuthibitisha hilo, shule yetu imeshiriki mashindano mbalimbali ya Qur'ani yaliyoandaliwa na taasisi tofauti tofauti zinazotambulika hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2017 shule yetu ilishiriki katika mashindano ya Qur'ani yaliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Waislamu MUM, na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Shule ilipata nafasi ya kwanza kwa mshiriki wa juzu 2, nafasi ya pili kwa mshiriki wa juzu 1. Na mwaka 2018 shule ilipata nafasi ya kwanza kwa mshiriki wa juzu 3, nafasi ya kwanza kwa mshiriki wa juzu 2, nafasi ya pili kwa mshiriki wa juzu 1. Na mwaka huu katika mashindano yaliyofanyika tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2019 katika viwanja vya MUM, shule ilifanikiwa kupata nafasi ya kwanza kwa mshiriki wa juzu 2, nafasi ya tatu kwa mshiriki wa juzu 3 na nafasi ya 4 kwa mshiriki wa juzu 1. Ndugu mgeni rasmi, katika mashindano ya Qur'an yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Shule za Kiislamu Tanzania, yani TIPSO, mwaka 2017 shule yetu ilipata nafasi ya pili kwa mshiriki wa juzu 2, nafasi ya 5 kwa mshiriki wa juzu 5, nafasi ya 6 kwa mshiriki wa juzu 1. 2018 shule ilipata nafasi ya 3 kwa mshiriki wa juzu 3, nafasi ya 7.